Hatua za mwenye haki huongozwa na Bwana. Hilo ndilo somo la leo. Hebu naomba tusome kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 8.
Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda katika kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana.
Amen. Mtazamo wa Mungu haukuwa kama Yeremia. Yeremia alijiona yeye ni mtoto, hawezi, atasema nini? Yamkini aliangalia hali yake ya maisha, yamkini alijiangalia mazingira yake, familia yake, yamkini aliangalia, mimi nitaenda kusema nini? Nitamwambia nini? Nani atanielewa na kunisikiliza? Mungu akamwambia hapana, usiseme ya kwamba mtoto, kwa kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe. Utaenda kusema kile ambacho nitakachokuagiza kwa kila mtu. Haleluya. Njia ya mwenye haki au hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana. Na ukumbuke, kusudi la Mungu halibatiliki hata siku moja. Yamkini linaweza likacheleweshwa, lakini kuzuiliwa kitu ambacho hakiwezekani lazima litimie. Yamkini wewe unayesikia sauti, maisha yako Mungu anakujua hata kabla haujazaliwa. Anasema kabla kuweka msingi ya ulimwengu alishakujua, au amekusahau, anakujua. Katika hizo nyakati ulizonazo lipo kusudi la Bwana. Mwanzo 37 mstari wa 18 mpaka wa 20.
Wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake.
Amen. Bwana asifiwe. Hapa tunaona historia ya Yusufu. Yusufu alikuwa ni mtu ambaye Mungu amemwona kwamba huyu mtu atakuwa kiongozi mkubwa sana huko Misri. Lakini Yusufu na maisha yake alikuwa mchunga kondoo. Alikuwa mchunga kondoo. Lakini Mungu anaona mtazamo kwamba huyu ni mfalme, atalichunga taifa langu. Bwana asifiwe. Mungu alikuwa anaona Yusufu ni mfalme, lakini alikuwa ni mchunga kondoo. Nani alijua? Sasa basi Mungu akaanza kwenye misheni ya kumwandaa Yusufu kuliendea ile kusudi lake. Tunaona hapa Yusufu ameota ndoto. Aliota ndoto akawahadisia ndugu zake kwamba nimeota kuna miganda hivi na hivi, kuna mkanisujudia. Ndugu zake wakakasirika. Yaani sisi ndio tukusujudie. Lakini babake naye alishtuka na kushangaa. Lakini anasema akahifadhi ile ndoto baba yake. Lakini ndugu zake wakakasirika. Wakakasirika. Sasa tunaona hapa wakapanga shauri kwamba wamuue Yusufu. Kumbe hiyo ni mission. Ni mission ya Mungu kumpeleka Yusufu katika kusudi lake. Ndio maana anasema kwamba katika Yakobo anasema kwamba mjapopita katika majaribu wakati mwingine hebu shukuruni. Shukuruni. Kuna jaribu ambalo unaweza ukalipitia linakupeleka katika hatima yako. Linakupeleka katika kusudi lako. Sio kila jaribu, sio kila pito ni shetani. Wakati mwingine Mungu analiruhusu tu ili akupeleke katika kusudi lako. Sasa tunaona hapa Yusufu ameota ile ndoto ikawa ni chanzo sasa cha kuinuka vita sasa. Wanataka wamuue. Haleluya. Wakapanga kumua, lakini katikati ya wale ambao walipanga wamuue yupo mmoja alishaandaliwa na Mungu. Bwana asifiwe. Alishaandaliwa na Mungu, sema hapana, tusimuue. Tusimuue huyu. Bwana tumdumbukize kwenye birika, kwenye shimo. Bwana asifiwe. Tumdumbukize huko kuliko tumwage damu yake, tutadaiwa. Lakini kumbe yule mtu ni Mungu alimwandaa tu. Alimwandaa. Sasa Yusufu akadumbukizwa kwenye shimo. Sasa atatokaje? Yusufu ameshajua, ameota kwamba yeye yamkini kuna wakati utafika atakuwa ni mtu mkubwa. Lakini ameachwa kwenye shimo, atatokaje? Akawa hajui Yusufu. Akawa hajui. Lakini kumbe Mungu yupo kwenye mission kumtengeneza Yusufu awe kile ambacho alikitaka. Haleluya. Tuko pamoja wapendwa? Baada ya kuwa kwenye ile shimo Yusufu Yupo mtu pia ameandaliwa mwingine wa kumtoa Yusufu katika ile shimo. Bwana asifiwe. Wa kumtoa kwenye ile shimo. Akamwambia, jamani, sasa kwa nini tumwache hapo? Hebu bora tupate fedha. Tumuuze. Tufanyaje? Tumuuze. Kumbuka sasa Mungu anamuona Yusufu ni mfalme wa nchi fulani. Lakini Yusufu hapa alipo hana hata pasipoti, hana hata nauli. Ataendaje? Atafikishaje kule katika ile nchi ambayo haikusudia? Si mnaweza mkaelewa? Yupo mtu akasema kwamba tumuuze. Yuda akamwambia bwana tumuuze kwa Midian. Wakamuuza. Kumbe Yusufu ndio tiketi yake, ndio pasipoti yake kumpeleka katika kusudi yake. Nani alijua? Bwana asifiwe. Haleluya. Yusufu akamuuza kwamba wapate fedha, kumbe hawakujua huyu mtu atampeleka katika kusudi lake. Yusufu akafika kwenye nchi ya Misri pasipo nauli yeyote. Haleluya. Sasa ameingia kwenye ile nchi ya Misri. Sasa atakuwaje mfalme? Hana elimu ya ufalme, hana elimu ya uongozi. Itakuwaje? Bwana asifiwe. Itakuwaje huyo mtu? Itawezekanaje? Nitapeleka shule gani? Mpaka akasomeshwe, akaongozwa, akafundishwa na kiongozi, inapaswa awe hivi, mfalme inapaswa awe hivi. Ni mission ya Mungu hiyo. Inamwandaa Yusufu. Bwana asifiwe. Ndipo Yusufu akapata kibali kwenye nyumba ya mfalme awe houseboy. Bwana asifiwe. Kumbuka ni mission ya Mungu hiyo. Watu hawaelewi, yeye Yusufu haelewi. Ni nini hiki? Kawa houseboy pale. Kumbe kaingizwa kwenye ile nyumba ili apate kuona mfalme inapaswa awe vipi. Kiongozi inapaswa awe vipi. Akaingia kwenye nyumba ya mfalme. Bwana asifiwe. Mission inaendelea. Amefanya kazi pale muda mrefu, kafanya kazi pale. Sasa Mungu akaona huyu Yusufu kwa sababu afikia ameshajua kiongozi napaswa asimamaje, aongeeje, aamuaje, azungumze vipi, aamue vipi. Yusufu yeye haelewi. Akainua kisa. Bwana asifiwe. Haleluya. Akainua kisa kwamba mke wa mfalme akamtaka Yusufu. Akamtaka Yusufu. Akamtamani. Maana ni kijana mzuri, mzuri. Mke wa mfalme akamtamani Yusufu. Kumbe ni mission ya Mungu inaendelea hapo, kumkamilisha na kupeleka katika ile kusudi. Yule mama bwana anasema bwana mimi nakutaka. Jamaa akakataa. Jamaa amekataa. Mimi natafakari kwa vijana wa sasa hivi, mke wa mfalme sijui kama angeachwa salama yule mama. Haleluya. Kwa vijana wa sasa hivi sijui kama angeachwa salama. Mimi mwenyewe binafsi tu. Sijajitoa, mimi mwenyewe binafsi tu. Haleluya. Yusufu akasema hapana. Akafikiria huyu mtu aliyeniweka hapa, kaniamini vitu vyote, kanipa mamlaka viko kwenye mikono yangu. Na vingine hajui, mimi ndiye ninayejua. Itakuweje nimtendee ubaya huu mpaka nimkose Mungu? Hakusema nimkosee Mungu, nimkose Mungu. Maana alijua nikifanya hiki kitu Mungu ameniacha. Bwana asifiwe. Hatua za mwenye haki zinaongozwa na Mungu mwenyewe. Na kamwe hazizuiliki. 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 Yusufu akagoma. Mara ya kwanza akagoma. Asema akavizia siku ambayo hamna watu. Haleluya. Kameta chumbani bwana. Sasa leo ndio leo, lazima kieleweke. Lazima kieleweke. Lakini Yusufu kwa hofu alikuwa nayo, Juu ya Mungu kwamba niko hivi naishi, sina baba, sina mama, sina ndugu, nipokea na huyu mtu, huyu ni Mungu tu na si mwingine, ni Mungu tu. Kwa nini tenda hii dhambi? Hapana. Bwana asifiwe. Wanakuambia ikimbie zinaa, sio iombee. Yusufu hakukaa sema kwa jina la baba na kataa huyu mama asiniweze. Alikimbia. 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 Lakini katika kukimbia alikuwa anakimbilia hatima yake. Alikuwa anakimbilia kusudi lake pasipo kujua. Pasipo kujua. Yusufu akakimbia. Baada ya kukimbia akaacha nguo. Haleluya. Akaacha nguo. Yule mama asema sasa unafanya mjanja. Kwa sababu mtu kesha mwambia. Ameshamwambia kwamba hiki na hiki. Sasa nitamtazama vipi? Nimejiaibisha, mimi ni mama mtu mzima. Ni mke wa mfalme. Huyu kijana mjakazi wangu atanitazamaje? Ni bora tu liwalo na nikamfunge apotee. Sisi tumeelewana? Bora nikampoteze kabisa, atoke machoni pangu, atoke usoni pangu. Kumbe hajui. Waswahili wanasema hivi, ukimpiga chura teke unamuongezea hatua. Bwana asifiwe. Mke wa mfalme akahifadhi ile nguo. Baada ya mfalme kurudi, kaanza kama unajua mama bwana, unajua kutengeneza. Kajiliza kwanza. Kalia kweli yani. Lia. Vipi? Anaambia huyu kijakazi wako huyu hapa. Nani? Yusufu wa kijana hapa. Kamefanyaje? Katoa uongo wake pale. Kumbe hajui anamtengenezea Yusufu. Anamtengenezea Yusufu ili hatua zake. Haleluya. Baada ya mfalme kusikia ile taarifa, haka kijana anataka mbake mke wangu. Hapana. Pamoja na kwamba nimemwamini. Mke anauma. Haleluya. Mke anauma. Mke anauma. Pamoja na kumwamini kote, kagusa huku. Hapana. Sina urafiki naye. Sina urafiki naye. Huyu ni jela tu. Huyu ni jela tu. Ni kweli bwana, kapeleka jela gerezani. Kakaa gerezani. Sasa ona sasa kwamba hatua za mwenye haki zinaongozwa na Mungu, kamwe hautatetereka. Kajamaa kameingia gerezani, bado kamepata kibali. Kamepata kibali gerezani. Haleluya. Amepata kibali gerezani. Akawa anaongoza wenzake pale. Imeenda imeenda. Sasa Mungu unajua pale alimtoa pale, akajua kwamba huyu jamaa kashajua kila kitu. Sasa ndio akaamua amuondoe kwa namna hiyo sasa. Akainua kile kisa ili amuondoe pale. Ili wakati akirudi, arudi kivingine. Arudi kivingine. Jamaa kaenda gerezani. Kwenda kule, baada ya muda mchache wafanyakazi wa mfalme wawili wakaeta ujinga tena. Wakaswekwa gerezani. Wakaenda kukutana na kaka kijana sasa Yusufu. Ndio kwa kiongozi pale akakabidhiwa. Kumbuka Mungu yupo kwenye mission. Yupo kwenye mission ya kumpeleka Yusufu katika ile kusudi ambalo alikusudia. Wakati Yusufu haelewi, ni giza, haelewi maisha yangu atakuwaje? Haelewi. Sina mjomba huku, sina. Itakuwaje? Nitatoboaje hapa? Nani atakuja kuniwekea dhamana hapa kunitetea? Haelewi, giza tupu. Giza tupu. Yamkini huko hapa maisha yako unaona kama ni giza. Huelewi kesho yako itakuwaje. Huelewi hatima yako itakuwaje. Nataka nikwambie, hatua za mwenye haki zipo kwenye mikono ya Mungu. Kama usikate tamaa. Usikate tamaa. Yamkini yupo ndugu yako ni mlevi, mlevi wa kupindukia, usimkatie tamaa. Yupo kwenye shimo tu, anahitaji mtu wa kumtoa. Ambaye ni wewe. Ambaye ni wewe. Ambaye ni wewe. Anahitaji mtu wa kumtoa tu. Ndugu yako haeleweki, haeleweki. Wanamuita malaya, tapeli, jambazi. Usimkatie tamaa mpendwa. Usimkatie tamaa. Umeletwa kwa ajili ya hilo. Wewe ni mpatanishi. Lazima mchomoe hapo, usimkatie tamaa.
Usimkatie tamaa. Haleluya. Yusufu akawa haelewi, yupo gerezani, haelewi giza. Giza. Ndipo akaja wale jamaa. Baada ya kuja wakaota ndoto. Baada ya kuota ndoto, Yusufu akakuta pale. Wamefadhaika, wanaulizana sasa. Vipi, mbona mmenywea? Maana tumeota ndoto. Ndoto gani? Wakamweleza pale, wakamweleza pale. Akatafsiri kila mmoja kwa ndoto yake. Na zilitimia. Zilitimia. Lakini akamwambia hivi, jamani, haya mema ukishayapata usinisahau, unikumbuke. Unikumbuke kwa mfalme aje anitoe hapa. Usinisahau. Bwana asifiwe. Akamwambia usinisahau ndugu yangu. Mimi huku nateketa, sielewi nitatokaje giza. Kwa hiki ambacho nimekusaidia na mimi naomba basi unikumbuke kwa mfalme ukanisemee mazuri ili aje anitoe. Jamaa kaenda kule. Kweli kapata kile ambacho Yusufu alimwambia. Huyu mmoja akafa. Sasa huyu aliyepata mema akasahau. Haleluya. Akasahau. Akasahau. Hakumbuki ya gerezani, hamkumbuki Yusufu. Ameingia kutumbua tu ndani ya mfalme. Lakini unaweza kujiuliza, huyu mtu pamoja na kwamba Yusufu kamtendea hiki, itawezekanaje kumsahau? Haleluya. Inawezekanaje kumsahau? Kwa nini alimsahau? Ndipo utagundua wakati na majira sahihi ulikuwa bado. Wakati na majira sahihi ulikuwa bado. Mungu alikuwa kwenye mission kwanza. Kwa sababu pale yule mtu akasema, bwana mfalme, bwana nimetoka kule hivi na hivi, hiki kilichotokea chote Yusufu aliona. Alituambia. Isingesaidia. Isingesaidia. Isingesaidia chochote. Lakini Mungu alikuwa anasubiria wakati na majira sahihi. Sasa ndipo ikaja siku mfalme mwenyewe ameota ndoto. Ameota ndoto. Ikamchanganya sana ile ndoto. Kaita wataalamu wote ambao wanawajua, ambao wanawaamini. Kawaita. Naomba nitafsiri hii ndoto. Ina maana gani? Niambieni. Hakuna aliyepata jibu, hakuna aliyepata tafsiri ya ile ndoto. Sasa ndipo yule jamaa anazinduka, kama alikuwa kalala. Kuna jamaa kule. Umeelewa? Kwanza akajutia kwanza. Nimekosea, nimefanya makosa. Kuna jamaa kule gerezani. Wakati tulipokosa na mwenzao tukaenda kule, kitokea hiki na hiki, yule jamaa habahatishi. Ananyoka hivi. Ni mtaalamu hatari. Ndio anampigia promo sasa. Kumekucha. Siku zote alikuwa wapi? Haleluya. Alikuwa wapi siku zote? Wakati na majira sahihi ulikuwa bado. Ulikuwa bado. Sasa ule ndio ulikuwa wakati sahihi ambao Mungu aliutaka na alikuwa anausubiria. Haleluya. Alikuwa anausubiria Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema na mtu mmoja hapa. Nasema na mtu mmoja. Naamini kila mmoja ana changamoto yake. Kila mmoja ana pito lake. Lakini nikwambie tu, njia za mwenye haki au hatua za mwenye haki zipo kwenye mikono ya Mungu. Mpendwa, utavuka. Utavuka tu. Usikate tamaa. Usikate tamaa, nyenyekea, mtafute Bwana. Mng'ang'anie huyu Mungu. Hajawahi kumwacha mtu. Hajawahi kumwacha mtu. Hajawahi kumwacha mtu. Anasema katika Yeremia 31:67 anasema hivi, endapo atapatikana mtu wa kuweza kupima dunia yote, akajua marefu yake mapana yake, ndipo na mimi nitakapoweza kuacha uzao wa Israeli. Kwa maana nyingine kwamba haiwezekani kupatikana vipimo vya dunia yote. Sijui mwenzangu kama ulishasikia dunia nzima ina urefu gani na mapana gani? Haiwezekaniki. Na ndivyo ilivyo. Mungu hajakuacha na hawezi kukuacha kamwe. Hana historia hiyo. Labda wewe ndio umwache Mungu, sio Mungu kuacha wewe. Bwana asifiwe. Kuwa jasiri, Kuwa jasiri. Kuwa jasiri. Mungu anasema kwamba pale akili ya mwanadamu inapofika mwisho ndipo mimi huanza kuifanya kazi yangu. Na ndivyo alivyo. Ndivyo alivyo. Wapendwa, narudia tena. Mimi niliyesimama hapa ni muujiza unaotembea. Yesu amemwambia shetani, imeandikwa usimsujudie Bwana Mungu wako. Usimsujudie Bwana Mungu wako, usimsujudie Mungu mwingine ila msujudie Mungu wako tu. Haleluya. Imeandikwa mtu hataishi kwa mikate ila kwa neno. Bwana asifiwe. Alikuwa anajua. Alikuwa anajua, haikuwa shida kubadilisha jiwe kuwa mkate. Lakini ilikuwa anatii sauti ya nani? Sauti ya nani ilikuwa inamuongoza? Haleluya. Sauti ya nani? Tuwe makini sana wapendwa. Roho Mungu anazungumza na sisi sana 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 sana. Lakini watu tunapingana. Sasa tunaona maisha ya Yusufu, mwishowe ndipo anaitwa Yusufu, anakuja pale kuja kuamua ile kesi. Aliitwa kuja kutafsiri ile ndoto, lakini baada ya kuja Yusufu hakutafsiri ndoto tu, bali alitoa na suluhisho la ndoto. Haleluya. Alitoa na suluhisho la ndoto, hakutafsiri tu. Ghafla inageuka pale pale, kakabidhiwa pale uongozi. Wanamuuliza, wanaulizana wao sasa, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu kama huyu? Haleluya. Lakini Yusufu alisikia, alikuwa anasikiliza kila hatua. Kila hatua alikuwa anasikiliza. Alikuwa anasikiliza watu wa ndani. Bwana asifiwe. Hata wewe wakati na majira sahihi ukifika, Bwana atakutoa hapo ulipo. Atakuvusha hapo ulipo. Atakuvusha hapo ulipo. Atakuvusha hapo ulipo. Usilie. Usilie. Umetengwa na wazazi? Yupo. Yupo yeye. Hajawahi kumkataa mtu. Anasema kwamba nasimama mlangoni nabisha, atakayesikia sauti yangu nitaingia kwake, nitakula pamoja na yeye na yeye atakuwa pamoja na mimi. Huyu Yesu akiingia ndani yako, mpendwa, sio Juma, sio Hadija, anakwambia nikilala na kuota, nisiposikia sauti yako silali. Huyu ni mwanadamu. Kesho anakwambia nimekosea kutongoza. Haleluya. Huyu ni mwanadamu. Lakini Yesu akiingia ndani yako, huyu habadiliki. Habadiliki wapendwa, habadiliki. Nataka nikwambie ambao unasikia sauti siku ya leo, mpokee Yesu tu. Mpokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, akuongoze, akuongoze. Usikimbilie kwa wanadamu. Mwanadamu hana msaada. Mpendwa, binti, kijana, usidanganyike kwenye mapenzi. Kuna maneno matamu. Mwenye penzi la kweli ni Yesu Kristo peke yake. Peke yake na si mwingine. Si mwingine. Si mwingine. Binti atakupenda kijana ukiwa na pesa, ukiishiwa hakuna upendo. Haleluya. Ndio maana kuna muhimu sana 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 kusikiza mwongozo wa Roho Mtakatifu. Je, huyu ndiye au siye? Usikurupuke. Ukifuata hisia zako unaisha. Huyo atakuja kwa kuwa tayari una shape leo. Kesho ya kiumba shape ikanywea, haupo upendo tena. Hakuna upendo. Hakuna upendo. Nakwambia, amekupenda una biashara wewe kijana. Kesho biashara ikifa, hakuna upendo. Huo ni upendo wa wanadamu. Upendo wa kweli ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo peke yake. Ni Yesu Kristo. Huyu aliyenifanya mpaka leo kusimama mahali hapa ni Yesu Kristo. Nakushauri hata wewe. Hata wewe kama bado hujapokea Yesu Kristo, mpokee leo. Mpokee leo. Sio siku nyingine, mpokee leo. Yamkini umesikia mahubiri siku nyingi sana, umesikia mahubiri ya watumishi wengi sana, lakini leo kwa hili neno nataka uchukue hatua. Mpokee Yesu. Yesu ni mzuri. Mimi sikuwa na ndugu mjini, sikuwa na rafiki, nimekutana na changamoto zote hizo kama Yusufu. Huwa nikimsoma Yusufu huwa natafakari mbali sana, natafakari mbali sana. Leo hii kwenye familia yangu naheshimika, wanasema tunaye mtumishi. Litokea lolote litakalotokea kwenye familia, naulizwa mimi kwanza, mtumishi tunafanyaje? Tunafanyaje? Haleluya. Na Mungu awabariki sana.